A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wana mizani mahali popote mlipo. Taarifa tulionayo hii leo ni kwamba baada ya kukamilisha maandalizi, Iran sasa iko tayari kushambulia Israel wakati wowote kuanzia hivi sasa, ikiwa ni kutimiza ahadi ya kweli namba 3. Baada ya Israel kuishambulia Iran, iliahidi kuwa itajibu mapigo, na sasa matayarisho yako tayari wakati wowote ule kuanzia sasa Iran itaishambulia Israel. Taarifa ya pili tuliyokuwa nayo ni ya Rais wa Marekani Donald Trump. Amezidi kupata pigo kubwa kwa kupingwa na washirika wake wakubwa wa nchi za Kiarabu, ambapo serikali ya Imarati nayo pia imetoa kauli ya kukataa mpango wa Trump wa kutaka kuinunua Gaza na kuwaondosha Wafalastini katika ardhi yao. Lakini vile vile tutakuwa na taarifa ya kumalizika kwa manuva ya hali ya juu kabisa, ikiwa ni manuva ya mwisho ya utayari wa majeshi ya Iran kuingia vitani. Kamanda wa ngazi ya juu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC amesema Iran lazima iwe tayari kwa vita ili kusiwepo na vita. Brigedia Jenerali Amir Ali Hajizadeh, kamanda wa kikosi cha anga za mbali cha IRGC, ameelezea hayo katika mahojiano na kituo cha televisheni ya taifa hilo la Kiajemi. Jenerali huyo ametoa hakikisho la utekelezaji wa pamoja na Iran kujiweka tayari wakati wowote, na amesema operesheni ya tatu ya kulipiza kisasi dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israel itatekelezwa. Hajizadeh ameashiria mafanikio iliyopata jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu katika operesheni za Ahadi ya Kweli dhidi ya Israel na kabainisha kuwa Ahadi ya Kweli namba 3 itatimizwa hivi karibuni. Akizungumzia juu ya njama za Marekani na Israel dhidi ya Iran, kamanda wa kikosi cha anga za mbali cha IRGC amesema Wamarekani na Wazayuni wanatafuta maridhiano na vitisho vyao zaidi ni vya kisaikolojia, akimaanisha vitisho vya hivi karibuni vilivyotolewa na Marekani na Israeli dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Lazima tuwe tayari kwa vita ili kusiwepo vita, na tuna uhakika kwamba maadui hawawezi kudhibiti migogoro, ameelezea kamanda huyo. Jenerali Hajizadeh amebainisha kuwa utaratibu wa uzalishaji wa vikosi vya anga za mbali za IRGC haujawahi kusita licha ya njama za maadui wa kukwamisha uzalishaji huo. Siku zote tunajitayarisha kwa vita, na kwa rehema za Mwenyezi Mungu uzalishaji wetu wa zana za kijeshi haujawahi kusimama hata kwa siku moja, ameeleza kiongozi huyo katika jeshi. Aidha amesema utawala ghasibu wa Israel ulipata hasara kubwa ya kistratejia katika operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa na kupoteza itibari yake. Hajizadeh ameelezea operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa kuwa ni operesheni kubwa zaidi kuwahi kufanywa dhidi ya Israel ambayo ilisababisha msambaratiko wa ghafla ndani ya utawala huo. Toka ilipoundwa taifa hilo bandia mwaka 1948 kwa kupandikizwa ndani ya ardhi tukufu ya Falastini na kwa kutumia mabavu kuendelea kujitanua na kunyakua ardhi halali za Falastina kila inapopata fursa, ikiwemo Masjidul Aqsa, taifa hilo lilikuwa bado halijashuhudia kichapo kama kilichopigwa nacho katika operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Kamanda mwandamizi wa IRGC amesema licha ya ushenzi na utumiaji mabavu wake iliyofanya, Israeli imeshindwa kufikia hata lengo moja iliyotarajia huko Gaza. Amebainisha kuwa jinai zilizofanywa na utawala wa Kizayuni kufuatia operesheni ya Hamas zimefichua na kuweka wazi mbele ya walimwengu hulka ya kikatili, kichokozi na ya kinyama ya utawala huo dhalimu wa Kizayuni. Amesisitiza pia kuwa utawala wa Kizayuni kama ulivyo hauna uwezo wa kuhimili kishindo cha wanamkawama wa Falastini, na bila uungaji mkono wa Marekani, Israeli isingeweza kurejea kwenye hali ya kawaida kutokana na kushindwa vibaya na wanamkawama katika medani ya vita. Wakati hayo yakijiri na kabla ya hapo, vikosi vya nchi kavu vya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC vilianza mazoezi makubwa zaidi ya kijeshi kuwahi kushuhudiwa ya kujiweka tayari kwa vita katika eneo la kusini magharibi mwa nchi hiyo, ikiwa ni sehemu ya hatua ya kuinua kiwango cha utayari wake wa kivita na kukabiliana na vitisho vinavyoweza kutolewa na maadui. Manuva hayo yalianza Februari 18.
Katika eneo la kivita la Shaveria lililoko mkoani Khuzestan yameshuhudiwa na kamanda wa vikosi vya nchi kavu vya IRGC Brigedia Jenerali Mohammed Pakpour. Luteka hiyo inahesabiwa kuwa ni awamu ya pili ya mazoezi ya kijeshi iliyofanyika kwa anwani ya Paimba al-Azam, yaani Mtume Adhimu namba 19, na yanaendeleza malengo ya awamu ya kwanza ya luteka iliyojikita katika kudhamini usalama. Maneva hayo yalifanyika katika wilaya ya Esgela na Salas, kaunti ya Babajani kwenye mkoa wa Maghrib wa Kermanshah. Imeelezwa kuwa awamu hii ya luteka hii itahusika mazoezi ya mbinu ya mikakati ya kisiasa ya kivita pamoja na utumiaji wa zana za kisasa zaidi za kijeshi zilizoundwa nchini humo ambazo zinakabidhiwa hivi karibuni kwa vitengo vya IRGC ili kutathmini ufanisi wake katika hali tofauti za kivita. Vikosi vya ulinzi vya Irani vina utaratibu wa kawaida wa kufanya mazoezi ya kijeshi kwa mujibu wa taratibu maalum katika maeneo mbalimbali ya nchi hiyo, kuzifanyia majaribio silaha na zana zao na kutathmini utayarifu wao wa kivita. Viongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran wameshasisitiza mara kadhaa kwamba taifa hili halitasita kuimarisha uwezo wake wa kijeshi ikiwa ni pamoja na uwezo wake wa makombora ambayo ni kwa ajili ya ulinzi, na kwamba uwezo wa kiulinzi wa Iran hautakuwa kitu cha kujadiliwa na kufanyiwa mazungumzo kwa njia yoyote iwayo. Wakati hayo yakiendelea, vikosi vya Israel vimevamia nyumbani kwa mhubiri wa msikiti wa Al-Aqsa huko Jerusalem. Wakati mashambulizi ya jeshi katili la utawala haramu wa Israeli katika sehemu mbalimbali za Ukingo wa Magharibi yakiendelea kwa siku ya 30 mfululizo, vikosi vya utawala huo ghasibu vimevamia nyumba ya mhubiri wa msikiti wa Al-Aqsa Sheikh Ikram Sabri. Kulingana na shirika la habari la Wafa, vikosi hivyo vilifanya upekuzi nyumbani kwake na kumhoji kiongozi huyo wa Kiislamu. Pia walibandika mlangoni kwake waraka wa kumtaka kufika kwenye kikao cha kusikilizwa kuhusu suala la kufukuzwa kwake. Mnamo Agosti mwaka jana 2024, baada ya Sheikh Sabri kuongoza dua kwa ajili ya aliyekuwa kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Hania na kutoa rambirambi kufuatia kifo chake, viongozi wa utawala wa Israeli walimkamata na baadaye kumwachilia huru, wakimzuia kuingia katika msikiti wa Al-Aqsa kwa kufanya ibada ya namna yoyote. Sheikh Sabri ni mkosoaji mkubwa wa uvamizi wa Israeli katika maeneo ya Falastini ambao umedumu kwa miongo kadhaa. Hapo awali aliwahi kushikilia nafasi ya mufti wa Al-Quds na maeneo ya Falastini kuanzia mwaka 1994 hadi 2006. Wakati huo huo, katika siku 30 za uvamizi wa Israeli katika maeneo ya kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi, vikosi vya utawala haramu wa Israeli vilishambulia sehemu za Tulkarm, Nablus na Al-Khalil. Kijana mmoja wa Kifalestina alijeruhiwa katika mji wa Bita kusini mwa Nablus kutokana na mashambulizi ya vikosi vya uvamizi. Vikosi vya utawala wa Kizayuni wa Israeli pia vilivamia Beitur Rima kaskazini magharibi mwa Ramallah na kuwakamata Wafalestina kadhaa. Wakati wa uvamizi huo, mapigano makali yalizuka kati ya vikosi vya Kizayuni na Wafalestini. Wakati hayo yakiendelea huko Falastini, Rais wa Marekani Donald Trump amezidi kupata pigo la kupingwa kila upande katika mpango wake wa utata wa kutaka kujibinafsia ukanda wa Gaza huko Falastini. Upinzani wa wazi mara hii unatoka kwa mshirika wa karibu wa Marekani ambayo ni Umoja wa Falme za Kiarabu. Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu amemwambia waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani kuwa nchi yake inapinga pendekezo la kuhamisha Wafalastini kutoka katika nchi yao ya Gaza. Rais wa Falme za Kiarabu Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan siku ya Jumatano Februari 19, 2025 alikutana na waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio huko Abu Dhabi, na kulingana na shirika la habari la Emirat WAM, rais huyo aliweka wazi kwa Rubio kwamba ni muhimu kuhusisha ujenzi mpya wa Gaza na mkondo utakaopelekea amani ya kudumu itakayotokana na suluhisho la mataifa mawili. Msimamo wa Falme za Kiarabu katika mzozo wa Israeli na Falastini ni muhimu kwa sababu ni mojawapo ya mataifa manne ya Kiarabu yaliyosawazisha mahusiano yake na Israeli wakati wa utawala wa kwanza wa Donald Trump, na ni nchi iliyokuwa na dhima katika ufadhili wa kazi za ujenzi baada ya mizozo iliyopita. Matamshi ya Sheikh Zayed yanakuja Baada ya rais wa Marekani Donald Trump kupendekeza Marekani kuichukua Gaza na kuhamisha Wafalastini na kuwapeleka Jordan na Misri. Naye rais wa Misri Abdul Fattah al-Sisi Jumatano hii hiyo Februari 19 aliitaka jamii ya kimataifa kubuni mpango wa kujenga upya Gaza iliyoharibiwa vibaya na vita bila kuwahamisha Wafalastini. Wakati huo huo, kiongozi wa mashtaka katika jeshi la Israel amewafungulia mashtaka wanajeshi watano wanaoshukiwa kujihusisha na kumtesa mfungwa mmojawapo wa Kifalastini. Kulingana na jeshi la Israel, wanajeshi hao wanadaiwa kumtesa mfungwa huyo na hata kumdhalilisha kingono. Vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kuwa wanajeshi hao walimtesa mwanachama huyo wa kundi la wapigania haki na uhuru wa Palestina Hamas kiasi cha kuwa alilazimika kukimbizwa hospitalini kwa matibabu kutokana na majeraha aliyoyapata. Awali jeshi la polisi la Israeli lilisema kuwa limewakamata wanajeshi 10 waliohusishwa na kisa hicho, ila watano kati yao waliachiliwa huru baadaye. Hayo yakiarifiwa, afisa mmoja wa Israeli amesema kuwa waziri mkuu wa Israeli Nduli Benjamin Netanyahu amemteua mwandani wake kuongoza mazungumzo ya kusitisha mapigano ya awamu ya pili na wanamgambo wa Hamas. Ron Dermer ambaye ni mzaliwa wa Marekani ni waziri ambaye anachukuliwa kama mshauri wa karibu sana na Netanyahu. Aliwahi kuhudumu kama balozi wa Israeli nchini Marekani na ni mwanaharakati wa zamani wa chama cha Republican aliye na mahusiano ya karibu na rais wa Marekani Donald Trump. Israel na Hamas bado hawajafanya majadiliano ya pili ya usitishwaji mapigano ambayo ni magumu zaidi, huku awamu ya kwanza ya mazungumzo ikiwa inaisha mwanzoni mwa mwezi Machi ujao. Wakati huo huo, shirika la afya ulimwenguni WHO, World Health Organization, limesema kuwa kampeni kubwa ya utoaji chanjo ya polio kwa watoto huko Gaza itaanza tena siku ya Jumamosi Februari 22. Katika taarifa, shirika hilo limesema linawalenga zaidi ya watoto nusu milioni katika zoezi hilo la utoaji chanjo, kwani mazingira ya sasa huko Gaza yanapelekea kusambaa pakubwa kwa virusi vya polio. Hiyo ndio taarifa tulizokuwa nazo katika taarifa ya hii leo siku ya Alhamisi Februari 20, 2025, ambapo jeshi la Iran limetangaza kuwa limekamilisha kabisa maandalizi ya kulipiza kisasi kwa njia ya kuishambulia Israel, ambayo itakuwa ni ahadi ya kweli namba 3, ambapo itakuwa ni kulipiza mashambulizi yaliyofanywa na Israel dhidi ya Iran. Iran inasema kwamba mashambulio hayo wakati wowote kuanzia sasa yanaweza kutekelezwa. Na jambo la pili lililokuwa ni muhimu zaidi katika taarifa tulizopata hii leo ilikuwa ni ile taarifa ya kwamba vikosi vya Israel vimeivamia nyumba ya mhadhiri mkuu wa Masjid al-Aqsa kule Jerusalem na kubandika makaratasi ambayo yanaonyesha kuwa anatakiwa kufika katika majadiliano ambapo watajadili swala la yeye kufukuzwa kuwa ni mtu asiyetakiwa, kwa sababu Wafalastini wanaishi Jerusalem wote wanachukuliwa na Mazayuni ama serikali ya Kizayuni kuwa ni wageni wala si wenyeji wa nchi ile. Na la mwisho ni lile linalosema kwamba Trump amepata pigo kubwa sana kwa sababu washirika wake wa karibu zaidi kama vile Imarati na Saudia wote kwa pamoja wanapinga mpango wa Trump wa kuweza kuinyang'anya na kuichukua Gaza katika ukingo wa bahari ya Mediterranean, ambapo Trump anadai kuwa anataka ichukue hiyo Gaza na awafukuze Wafalastini wote waondoke katika eneo hilo, wahamie Misri na wengine Jordan, ambapo pia mataifa hayo mawili yamekataa mpango huo machoni kwa Trump. Kwa hiyo hakuna mpaka sasa taifa lolote au jumuiya au taasisi za kimataifa ambayo tayari imeunga mkono wazo la Trump. Miongoni mwa mashirika makubwa ya kimataifa ni United Nations ambayo ni Umoja wa Mataifa, na kuna European Union, nao pia wametoa taarifa kwamba hawakubaliani na hivyo. Juzi tu hapa Umoja wa Afrika pia umepinga wazo hilo. Kwa kifupi, hakuna nchi yoyote ambayo imekubaliana na jambo hilo la kuwafukuza Wafalastini katika nchi yao. Jambo zuri sana ambalo Trump angelishika kuwa ni wazo zuri ilikuwa ni kuwachukua Mayahudi ambao wanakalia kwa nguvu ardhi za Falastini, na huo ni msimamo wa kimataifa kwa taasisi zote dunia nzima. Wakawachukua Mayahudi wakawapeleka kule walikowatoa hadi walipofika pale, badala ya kuwachukua wenyeji kuwaondoa. Na Israeli ndio waliokuja mwaka 48 na ndio siku ilipoanzishwa Hiyo nchi ya Israel mwaka 48. Kwa hivyo waliokuja ndio watoke, sio wenyeji ndio waondoke. Wafalestini wamekuwa wakiishi katika ardhi hiyo kwa miaka zaidi ya milioni 2 iliyopita. Kwa hiyo huwezi kuwaondoa kwa wageni ambao sasa ndio wana miaka takriban 76, 77. Kwa hiyo tuombe kwa Mwenyezi Mungu kama kawaida yetu, tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba dunia haiko katika salama na haiko katika amani. Tuombee amani katika dunia. Kubwa zaidi kuliko yote, tuwaombee amani watu wa Falastini ambao wameuawa katika mauaji ya kinyama na ya kutisha sana. Lakini vile vile tuombe salama kwa ajili ya Kongo. Muhimu tunaomba dua kwa ajili ya vita Kongo vimalizike, Ukraine vimalizike, Sudan vimalizike, na hasa Gaza na Falastini kwa ujumla na dunia, ili amani itawale na walimwengu tuishi kwa amani. Tusisahau kusoma Suratul Fil na Tabbat Yada kila siku baada ya swala katika ibada zetu za usiku. Wale wanaofunga kila wanapofuturu jioni wanyanyue mikono yao kwa Mwenyezi Mungu kumwomba ajalie salama na amani kwa Wafalestini, waweze kupata afueni na waweze kuishi katika nchi yao kwa amani na salama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.